Naam, leo ni Jumapili ya Oktoba 9 mwaka 2022. Unafahamu kwamba ni weekend ya kimataifa, weekend ambayo wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana Jumamosi wawakilishi watatu wamekwisha kucheza, lakini mwakilishi mmoja leo hii anashuka vitani, Wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi ni kuona namna gani ambavyo atakwenda kufanya hii leo. Kila mmoja anazungumza la kwake. Tuko Gongo la Mboto na namna ambavyo unashuhudia ni namna ambavyo mashabiki, lakini kwa mbali unamwona mtu kama ISSA AZAM. Huyu ni ISSA AZAM, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuangalie namna Issa. Ah bana wewe vipi?
Kwamba
Mbona unavuka shehe?
natamba.
Ah, unatamba. Mpishe apite huyo.
Natamba. Nchi si yetu kaka hii.
Eh?
Hii kaka nchi yetu.
Nchi yenu Bana, uzi wako afu kwa miguu leo, una gari, una nini vipi?
Nchi ya kwetu kaka hii. Mungu unapewa miguu, unapewa kichwa, unapewa bega hizi. Kazi yake utikise bega hizi na miguu tembee.
Kazi yake hiyo. Kazi yake hiyo.
Watu wakuone.
Kwa leo watu wa Gongo la Mboto wanakuona.
Watu wakuone. Niko hapo Gongo la Mboto ni moja ya sehemu ambayo ina watu wengi. Gongo la Mboto, Chanika, Mbagala ndio sehemu ambayo ya kispika. Wazee wa kispika sisi hapa.
Mwabani amende.
Sisi bana watu waingii bure. Sisi bana hatugawi tiketi. Na leo ni siku ya darasa.
Leo Angola.
Tuition leo. Tuition.
Yaani tuition ya leo Angola.
Chukua kaunta buku lenye kwa zaidi ya buku na uandike tuition. Jinsi ya kucheza mechi za kimataifa, viingilio vyake, pira, pasi ngapi, watu wanafunguaje, mwalimu sabu zake.
Tuition. Unajua namna gani? Leo Juma Mgunda anakwenda kutoa tuition kwa profesa au?
Mgunda toka pewe timu kaka. Hajawahi kufungwa.
Sasa tumuhitaji, manake kama yeye ni mwalimu wa profesa hata kwa nani?
Guardiola.
Ah, mtaalamu.
Na iko wazi kaka. Iko Ukiwa Simba, afya yako, raha yako, jinsi unavyotembea mtaani hapo unatamba kaka.
Anajulikana. Joy.
Ndio raha ya Simba kaka. Ni kuwa Simba sio uoga uoga. Na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, utavuna ulichokipanda. Utavuna?
Ulichokipanda.
Naam, no doubt.
Kwani wamepanda nini?
Wale bana wachezaji wao ni wa bei rahisi.
Usiniambie.
Mchezaji jana aloingia jana, aliowafunga jana, amesajiliwa bilioni 1. Ile rasta yule. Bilioni ndio bajeti ya Yanga zima kuanzia rais wao, mishahara yao, ndio bajeti yao.
Ala.
Simba ni bajeti ya mtu mmoja Chama.
Hiyo bilioni 1.
Sasa siko wazi kaka.
Yaani bilioni 1 ni ya chama peke yake.
Sasa kuna nini tena kaka?
Hapo hujamtaja Sako, Okra, Okwa. Mwanasafiri huyo. Oya wewe.
Leo kaka ndio siku ya tuition. Siku ya tuition darasa.
Darasa. Sasa wewe tuition inafanyika Angola.
Kaa chini pale.
Kiingilio chake itakuwa bei gani?
Hakuna kiingilio cha bei rahisi sana. 50,000.
Kiingilio cha tuition ya Angola.
Angola 50,000.
Wewe jana umetazama mchezo, umewashuhudia wapinzani wenu, ndugu zenu Dar es Salaam Young Africans. Sare ile namna walioipata ile, kule wanakwenda Khartoum kule, watatoboa kweli kule?
Mwenyezi Mungu ana kazi kubwa za kufanya. Yaani dua Yanga kule toboe. Niko pale.
Unasema?
Yaani Mungu aache kwa bariki vilema, Mungu aache kubariki watu, Mungu aache kubariki watu kwa daraja wamechoka maisha yao, Mungu aache kubariki Mama Samia aongoze nchi akubarikiwe Yanga. Mungu anafunua. Ndio baki bwana.
Haijalishi yani.
Haijalishi. Na mwana Simba walivyo.
Uliwaita nini hao?
Sio waita. Utavuna?
Wametoka wapi?
Utavuna?
Ulichokipanda. Kama mmevaa sare. Mapenzi mnasema.
Ya kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko
Sasa kwani vipi?
Wale wanafanya yake.
Kwani vipi?
Utopolo wameshaukalia huko.
Kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Ndugu zangu, leo ni siku ya darasa. Kwa hiyo ukiwa ni mwanaspoti, ukiwa ni mtu wa mpira, kaa kwenye TV yako uonyeshe jinsi gani mashindano yanachezwa ya kimataifa. Jinsi gani mpira linapigwa, pasi ngapi, mtu anafunguaje kwao na ugenini. Na maana ukaa darasani au tusheni sio eti kwamba tu una elimu. Unakumbushwa tu.
Unakumbushwa, unaongezewa ujuzi kidogo.
Mambo ya CV yako ya udokta hayahusiani na spoti. Sawa, ni daktari mkubwa uko TRA, si una mama CV gani? Kaa leo kwa TV yako angalia darasa. Leo ni tuition ambayo Simba inaitoa bure kabisa. Kwa kiingilio cha 50,000.
Kiingilio chake.
50,000.
Lakini ni bure.
Bure.
Ila wengine 50,000.
50,000 ili ujiunge leo pale. Na kautabuku amna inabidi iwe kubwa kama hivi hapa ili ukalili. Na ukisikia kwa Mkapa atoki mtu, una haja ya kuhoji ni nani.
Bana
Ndugu zetu wamegawa tiketi bure ili wapate wingi. Kwa bahati mbaya nzuri watu wao ni wachache, uwanja ubaki na mapengo.
shabiki.
Hii kweli jamani, jamani, kama mwana Simba ndio tufai kwanza hivi kama mwana Simba.
Tusogee kidogo huku barabarani, tusogee kidogo hivi. Njoo hivi kidogo. Huku barabarani bwana.
Wewe, utopolo huyo, utopolo huyo. Huyo utopolo.
Hii bendera kubwa.
Kuna mwananchi na wananchi. Sisi ndio ne? Sisi ndio ne?
Barabarani.
Kiongozi mkuu ni waziri mkuu.
Mnyama.
Si mmoja, waziri mkuu, funga barabara.
Bwana wewe.
Mtu mkubwa ni spika wa bunge.
Ni mnyama.
Mnyama.
Dr. Tulia huyo.
Zandani. Mama Samia mwenyewe kwa timu gani?
Mama ana timu bwana. Mama ana timu bwana, mama.
Au basi acha tu acha.
Mama ana timu.
Wewe hujui.
Mimi ndo sijui.
Sasa sisi leo ni siku ya darasa. Na ukweli ni kwamba utavuna ulichokipanda. Kiukweli sisi Yanga tunawapenda sana, ila Mungu kawapenda zaidi.
Kwa safari yao hii kote hamna.
Naumia kupata hasara ya mafuta ya ndege. Hizi fedha hapa hatuna, watu yatima ni wengi, serikali na kazi nyingi.
Si wanalipa.
Hizi pesa zao Yanga tupeleke sehemu nyingine. Hii ni hasara. Inakuwaje hapa nyumbani kwako unafungwa? Inakuwaje?
Ni sare.
Kafungwa 2-1 naitwa ile.
Amefungwa. Goli la ugenini. Anaweza kupata lakini anasema hivyo.
Anaweza?
Akapata.
Imekuwaje hapa?
Ugenini pia anaweza akapata.
Ibenga alivaa ile peji ya uwanjani, akaichukua akaitupa nyuma, akamchungulia Nabi.
Kwa mbali.
Akaona yule Nabi yule kwa mpira wake wa bongo ni mdogo sana. Akainua watu wawili. Watu hao. Ni yake akainua wawili. Sababu yake aliyofanya.
Kamaliza kila kitu.
Ndugu yetu beki wa Yanga pembeni ya nani?
Kushoto. Kibwana Shomari.
Kaangalia game vizuri ilivyoisha. Alikaa wapi? Kwa mara ya kwanza amekaa kwenye benchi baada ya game, afu mkono ameweka huku akala hivi.
Mechi imeisha akaenda kupika.
Takufa. Pumzi ya moto inaitwa ile. Kala hivi kwa Shomari. Amini kama imeisha.
Amini.
Dakika 4 hizo, dakika 7.
Nenda kanne za nyongeza una.
7.
Ai ai ai. Afu wakimaliza kule Khartoum wanakutana na mnyama.
Tuache piara piara. Tuache usanii. Tuache janja janja. Mechi za kibongo Yanga wanafaulu. Kwanza wanaingilia chooni. Hamna duniani. Unaingilia chooni? Wengine viatu. Basi lako mwenyewe upande. Afu unashinda. Kule mambo hamna. Tunaingilia wote hapo.
Unapanda utapanda.
Basi tu tunaingilia wote hapo. Lazima ufe.
Bwana Issa, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Bana, wala sana bana, wala sana, shukuru sana bana. Leo ni siku ya furaha, siku ya tusheni bana.
Tumekutana.
Na mimi niko mtaani natembea na mguu kuonyesha watu kama jezi hizi ni nzuri, na ukiwa mwana Simba unatamba, na ukataa Simba umekataa maisha.
Na.